Tutakwenda pamoja nawe. Wakatoka wakaingia ndani ya mashua.
Ati alipowaambia ninaenda kuvua samaki, naye akamwambia hapana, hautatuacha hapa, tutaambatana na wewe tuingie ndani ya mashua. Haleluya, jina la Bwana litukuzwe. Pia na wewe ni mpaka ukatae kukaa hapo. Haleluya, ni mpaka ukubali kumove forward. Jina la Bwana litukuzwe. Shida imekuwa sisi tunataka kukaa tu mahali pamoja pasipo kusema hapana, nimechoka kukaa hapa. Haleluya. Wale wakaambia Simioni, hautatuacha, tutaandamana pamoja na wewe. Mahali unaenda tutaenda pamoja na wewe. Utakapofanikiwa tufanikiwe kwa pamoja. Haleluya. Siku ya leo kuna mtu nataka kunenea, kumwambia hivi, kubali kumove forward. Haleluya. Usikae tu mahali ambapo ulikuwa. Usikubali watu wakuache mahali ambapo walikuacha. Wacha wanapokuona wanakuta hawajakuacha mahali ambapo ulikuwa. Kwa hivyo Simoni Petero akaambia wenzake, ninaondoka. Naye akamwambia tunaondoka pamoja. Haleluya. Ambia jirani ni wakati wa kuondoka. Haleluya. Ambia jirani ni wakati wa kuondoka. Jina la Bwana litukuzwe. Yenda ikawa umekaa mahali pamoja miaka nenda miaka rudi, wakati ni sasa, mwezi ni huu wa kuondoka. Haleluya. Mwezi ni huu wa kuondoka. Haleluya. Pasipo kuogopa kile utakapatana nacho kule mbele. Haleluya. Maandiko inaendelea kusema aje?
Lakini usiku huo hawakupata chochote.
Ati walipoingia ndani ya mashua wakawa wanatega samaki, lakini maandiko inasema kwa huo usiku wote hawakuwa wameshika samaki hata moja. Haleluya. Yenda ikawa umekaa mahali hujashika samaki, jina la Bwana litukuzwe, lakini wakati ni huu wa kuondoka. Haleluya. Walikaa usiku wote pasipokuwa wameshika samaki. Haleluya. Nataka uone usiku mzima watu wakitafuta samaki na hawapati samaki. Haleluya. Ienda ikawa haujapata samaki tangu Januari mpaka tumefika Novemba, siku ndio hii ya leo ni kuweza kuondoka. Haleluya. Kwa sababu ninajua hata kama ulikuwa umekosa, Simioni alikuwa anatafuta samaki. Sijui wewe unatafuta nini? Haleluya. Sijui samaki yako ni nini asubuhi ya leo. Haleluya. Umekuwa haujaitega. Ninataka kukutia moyo na nikuambie, fear not. Jina la Bwana litukuzwe. Usiogope kwa sababu ipo siku. Ambie jirani, ipo siku. Na siku si ingine ni hii. Siku si ingine ni mwezi huu. Siku si ingine ni Jumapili ya leo. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa sababu ipo siku. Hata kina Simon ilifika mahali siku ikafika. Haleluya. Ambie jirani, haujachelewa. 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 Jina la Bwana litukuzwe. Kwa sababu kulingana na hawa, maybe walikuwa wanasema usiku mzima tumekuwa tukitafuta samaki na hatujapata. Haleluya. Kile ambacho kinafaa ni wewe na mimi kuwa na subira, kwa sababu siku inakuja. Maandiko yajasema ati wengine waliondoka wakawacha Simoni kwa sababu wameenda the whole night na hawajapata kitu. Haleluya. Hawajapata kitu. Hawakufa moyo. So ambie jirani usikufe moyo. Bwana asifiwe sana. Tusio watu wa kufa moyo. Hata kama hatutapata, tunaweza tukaondoka, tunakufa moyo, na wakati umekufa moyo ndio Jehova anakuja. Na ukiondoka Jehova akuja akukose, utakaporudi unaanza wapi? Haleluya. So kitu ambacho kinafaa, brother and sisters, na ambao wananisikiza katika online, kile ningependa kukuambia, usikufe moyo. Hata kama usiku utaisha na siku nyingine ishe, usikufe moyo. Kile utakachosema, nimechoka kukaa mahali pamoja, kwa sababu kama hawangeondoka waingie ndani ya ile mashua, hawangeenda kutafuta samaki, wangekaa tu hapo.
Sasa nawe kubali kukataa kukaa hapo. Ukatae, usikubali kukaa hapo. Ni wakati wa kumove forward. Haijalishi ile changamoto, na hautakosa changamoto my brother. Hata unaona waliposema hatutabaki, walienda na hawakupata kitu huo usiku wote. Hebu tusikie vile maandiko inasema.
Mstari wa 4. Mara baada ya kupambazuka, Yesu akasimama ufuoni, lakini wanafunzi hawakutambua kwamba alikuwa Yesu.
Just imagine. Ati kulipopambazuka, Yesu akasimama ufuoni, mahali ambapo wamelala wakitafuta samaki, lakini wanafunzi na hawakuweza kumjua ati ni yeye. Ambao walikuwa wanataka samaki na Simioni hawakujua ni Yesu. Hehehe. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Kuna watu Yesu anaenda kuwatembelea na maadui hawataweza kujua ni Yesu, hawataweza kuelewa. Jina la Bwana litukuzwe. Aliposimama hawakuweza kumtambua, kwa sababu mpaka hata wanafunzi hawakuwa wanaweza kutambua Yesu. Akikaa katikati mwao, hivyo ni kumaanisha Yesu Kristo alikuwa mtu mnyenyekevu, hakuwa na pride ndani mwake, hakuwa mtu wa kujiinua. Bwana asifiwe sana. Wakati mmoja mtu mmoja akawa akijengewa mahali nyumba. Watu ambao walikuwa wakijenga nyumba walikuwa wakisema tumeanza hii nyumba kwa miaka nyingi na hatujui mwenyewe ni nani. Lakini niwashangaze, yeye ndiye alikuwa anakuja na pesa kwa site, anapea yule ambaye ametafuta hawa watu wa kazi. Mwenyewe ndiye anakuja na pesa kwa site, anapea yule manager ambaye amewasimamia, anawalipa. Kwa sababu gani? Huyo mtu hakuwa anakuja na gari kubwa, anakuja na miguu. So watu walikuwa wakisema hii nyumba tumejenga kwa muda mrefu na hatujui mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Na mwenyewe alikuwa akikuja. Hivyo ni kumaanisha ni mtu ambaye alikuwa amenyenyekea zaidi. Unajua kitu ambacho huwa kinatusumbua ni kitu ambacho kinaitwa pride. Kitu ambacho huwa kinatumaliza ni kitu ambacho kinaitwa pride. Haleluya. Maandiko inasema waliyekuwa wakivua samaki hawakumjua. Akawauliza aje?
Mstari wa 5.
Yes.
Yesu akawaambia, wanangu, je, mna samaki wowote?
Hebu sikia. Baba amekuja akawauliza, wana wangu, haleluya, katika huo siku wote kuna kitu ambacho mumepata? Haleluya. Leo kuna mtu ambaye Jehova anauliza, katika hiyo miezi yote, katika hiyo miaka yote, kuna kitu umepata? Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Akawauliza, usiku wote mumepambana, ni nini ambacho mumepata? Haleluya. So si wakati wa kunyamaza. Hapana. Wale walipoulizwa hawakunyamaza. Pia na wewe usinyamaze. Licha ya kuwa ni usiku mzima, licha ya kuwa ni wiki nzima, licha ya kuwa ni mwezi, licha ya kuwa ni miezi, hata kama ni miaka, Yesu atakapokuja atakuuliza, mpendwa, umepata nini kwa hiyo miaka, kwa hiyo miezi, kwa hiyo wiki, kwa huo usiku ama kwa huo mchana? Wakasema aje?
Wakamjibu, la.
Haleluya. Wakasema kwa hakika tumekuwa na usiku mgumu. Nataka kunenea yule ambaye amekuwa na usiku mgumu siku ya leo. Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Wakamwambia hapana, la, hatujapata chochote. Licha ya kuwa tumekuwa hapa the whole night, hatujapata kitu chochote. Haleluya. Haleluya. Nataka kunenea yule ambaye amekaa usiku mzima, yule ambaye amekaa siku mzima, yule ambaye amekaa mwezi na miezi, yule ambaye amekaa mwaka na miaka. Hata kama haujapata kitu chochote, subiri, subiri, maana Jehova atakapokuja maisha yako yatabadilika. Jehova atakapokutembelea Maisha yako yanabadilika. Atakapokuja kuuliza, mwanadada huyu, umepata kitu chochote? Mwambie la hasha, kwa sababu lile neno atakapokurudishia litabadilisha maisha yako. Akasema aje?
Akawaambia, shusheni nyavu upande wa kuume wa mashua yenu nanyi mtapata samaki.
Just imagine. Akawapea mwelekeo. Just imagine, oh brother Ken, watu wameshinda usiku mzima, na si kusema ati hawakutegea mpaka huo upande wa kulia. Walikuwa wamejaribu mpaka upande wa kulia na hakuna kitu walikuwa wanashika. Lakini wakati ambapo Jehova aliposhuka akawatembelea, akawaambia sasa, katika ile neti yenu ya kuvua pelekeni upande wa kulia. Haleluya! Siku ya leo Jehova anatuambia tuegemeze upande wa kulia, maana tutapata kitu. Baraka zetu tutazipata katika upande wa kulia. Akawaambia pelekeni, endeni mtegee pale upande wa kulia. Kuna mtu ninanenea siku ya leo, Jehova akakunenee, akakunenee neno, maisha yako yakabadilika. Haleluya! Atakaponena neno juu yako, maybe hata siku ya kufuata, wangekaa na hawangepata kitu. Kile walikuwa wanahitaji ni direction kutoka kwa yule ambaye ni Yesu Kristo. Alipopeana direction, na wakafanya jinsi walivyoagizwa. Haleluya. Wakafanya jinsi walivyoagizwa. Mimi naweza kukuagiza na ukatoka kabuti kama una anything. Haleluya. Naweza nikakuagiza na ukatoka kabuti kama una chochote. Jina la Bwana litukuzwe. Walipoegeza, maandiko inasemaje?
Wakashusha nyavu na tazama, wakapata samaki wengi mno, hata wakashindwa kuvuta zile nyavu zilizojaa samaki ndani ya mashua.
Imagine. Watu wamekaa usiku mzima hawajapata chochote, lakini kulipokucha Yesu akaja akawaambia, pale upande wa kulia hapo ndio mali iko. Pale upande wa kulia kile mnachotafuta kiko hapo. Maandiko yanasema wakateremsha zile nyavu. Haleluya. Walipoteremsha, maandiko yanasema wakaweza kupata samaki wengi. Leo ninatangaza Jehova akakuelekeze na ukapate samaki wengi. Haleluya. Jehova na akakuelekeze na ukaweze kuvua samaki wengi mpaka wakashindwa kuvuta zile samaki. Ni kwa sababu ya kujaa. Maandiko yanasema zilikuwa nyingi ambazo zingeweza kurarua ile nyavu, lakini haikuraruka. Ni kwa sababu Simba wa Yuda ndiye alikuwa amepeana mwelekeo. Haleluya. Leo ninatangaza hivi, asubuhi ya siku ya leo, samaki utakapozishika, watu watajaribu kukuinukia, lakini hawatakuangusha chini, kwa sababu Jehova yeye ndiye atakuwa amekuelekeza. I love this. Jina la Bwana litukuzwe. Watu walikuwa wamekaa the whole night. Haleluya. Walikuwa wamekaa usiku wote, lakini wakati Yesu aliponena neno, mahali ni pale, wakateremsha nyavu zao. Haleluya. Zikawa zimejaa ndani ya ile nyavu. Jina la Bwana litukuzwe. Kuna mtu ambaye nyavu zake zitajaa mwezi huu. Haleluya. Kuna familia ambaye nyavu zao zitajaa mwezi huu. Haleluya. Sijui wewe unatafuta nini. Simon alikuwa anatafuta kitu ambacho kinaitwa samaki. Wewe unatafuta nini? Mimi ninatafuta nini? Umekaa hapo ukisubiri muda gani? Haleluya. Hawa walikuwa ni onere usiku mmoja. Hehehe. Baada ya Yesu kushuka, Mahali walipokuwa wakitega nyavu zao, akanena neno, akanena tu neno, kile walichokuwa wakitafuta wakakipata. Na ndiposa ninakuambia hata wewe ambia Yesu, nena tu neno moja. Haleluya. Nena tu neno moja juu ya maisha yangu. Nena neno moja tu juu ya biashara yangu. Nena neno moja tu juu ya familia yangu. Haleluya. Na kile umekuwa ukitafuta miaka nenda miaka rudi. Haleluya. Nilikuwa ninajaribu kufikiria, ninaona maybe hata walijaribu kuingia ndani waone kana kwamba ni nini hii inazuia tusiweze kutega, na ni mahali ambapo pamekuwa pakitegwa samaki, mbona tukae usiku wote? Lakini walikuwa wanahitaji neno tu ya Yesu Kristo awape mwelekeo, ila kile ambacho walikuwa wanatafuta wakakipokea. Nami ninatabiria mtu siku ya leo. Haleluya. Ninatabiria mtu siku ya leo, wewe ambao uko hapa ndani na mwenye ananisikiza katika online, kile ambacho umekuwa ukitafuta, wacha Yesu akakupe mwelekeo, akaambia usitegee hapa. Umetegea hapa kwa muda mrefu, lakini hapa hapana mafanikio. Mafanikio iko katika mkono wa kulia. Enda utegee neti yako mahali pale, na kile ambacho unatafuta utakipokea. Haleluya. Kuna neti ya mtu inajazwa mwezi huu. Kuna neti ya mtu inajazwa mwezi huu. Haleluya. Kuna familia inajazwa mwezi huu. Jina la Bwana litukuzwe. Kuna biashara inajazwa mwezi huu. Haleluya. Na kile utakachokipata kitakuwa zaidi ya kile ulikuwa unatarajia. Haleluya. Maybe kina Simioni wangeshika samaki 5, 10, 30. Lakini maandiko inasema walishika more than 100. Hivyo ni kusema namna gani? Kile umekuwa ukikiomba hautapata hicho tu peke yake, utapata na bashishi. Haleluya. Utakipata na bashishi, hautakipata tu hivyo bure, ni mpaka ukipate na bashishi, kwa sababu mfalme wa wafalme ndiye amekuelekeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Iende ikawa ulikuwa unajihurumia, kuanzia leo acha kujihurumia. Haleluya. Umekaa mahali mpaka ukaanza kupiga jeki shavu yako, ni kwa sababu ya kuhesabu miaka ambayo imepita, mpaka inafika mahali una lose hope. Unajua mtu akiwaza sana na akifikiri sana, kile kitu mtu anafanya ni hope huwa ana lose. Kuanzia siku ya leo kuna mtu ninanenea, usi lose hope. Haleluya. Kwa sababu kuna mmoja ambaye amebaki, naye si mwingine, ni Bwana wa mabwana, ni Yesu Kristo. Akupe mwelekeo, akuambie sasa mahali ni pale, mahali ni pale kwa ukuta, ni pale kona ya kulia. Haleluya. Nyavu zikajaa. Sijui ni nini wewe umekuwa ukikitega. Ningependa ujiulize ndani ya moyo wako. Na by the way, nini nimekuwa nikitega? Nimetega muda gani? Kama Yesu alitembelea kina Simioni Petero asubuhi tu na mambo ikabadilika. Haleluya. Hata yako inabadilika, hata yangu inabadilika, maisha yako inabadilika, maisha ya kanisa inabadilika, maisha ya biashara yako inabadilika, wewe na jamii yako. Haleluya. Kwa sababu tumechoka kukaa mahali pamoja miaka nenda miaka rudi. Hawa waliweza kujua tukikaa hapa hatutapata samaki. Kama wangeenda na Simioni, hata hao wengine hawangepata samaki. Lakini waliambia Simioni, wajuaje Simioni, tunaenda na wewe bamba tu bamba. Hehe. Mahali utakapoenda ni kama Sema mimi hautaniacha. Mahali utakapoenda nitaenda nawe. So leo ni wakati wetu wa kuambia Mungu hatukuachi. Haleluya. Atakapokunenea tu neno, akwambie ni hapa, na wewe ukubali kutii. Samaki ambayo umekuwa ukitega itainama. Narudia mara tena kuuliza, ni samaki gani ambayo umekuwa ukitega? Unajua samaki yangu si yako. Simioni alikuwa anataka samaki. Iende ikawa wewe hautaki samaki, ile samaki yenye unaijua. Iende ikawa umekuwa ukiuliza Mungu, utaniondoa kwa kupanga nyumba mpaka lini? Hiyo ni samaki. Iende ikawa umekuwa ukitafuta kazi, hiyo ni samaki. Ambia Jehova akuone. Bwana asifiwe sana. Mwambie akuoneshe mahali utategea, na wakati atakaposhuka atakuambia, ninajua umekaa hapa kwa muda, kama vile ambavyo alipata yule mwanamke ambaye alikuwa anatokwa na damu miaka 30, lakini siku ikafika hali ya yule mama ikabadilika. Natangaza kuna hali ya mtu, kuna hali ya watu inaenda kubadilika mwezi huu. Haleluya. Kuna hali ya mtu, kuna hali ya watu inaenda kubadilika before the end of this year. Haleluya. Before the end of this year. Bwana asifiwe. Kuna hali ya mtu, kuna mtu atatega samaki. Haleluya. Ombi langu ni moja. Mwimbaji mmoja akaimba akasema, ambia wateule wasife moyo, kwa sababu Jehova amekusudia hawa watu kuwatendea mema. Amekukusudia wewe kutenda mema. Amenikusudia mimi kunitendea mema. Hivyo nataka kusema namna gani? Kuna watu ambaye Jehova amekusudia waweze kuvua ile samaki ambaye wameitafuta miaka nenda miaka, miezi nenda miezi rudi, siku nenda siku rudi. Haleluya. Sijui ni nani ambaye yuko tayari kusema Jehova, mimi niko hapa na kwa hakika nimetafuta hii samaki kwa muda mrefu, lakini ninaomba tu ukanipe mwelekeo mahali nitategea. Ukisoma maandiko utaona mpaka kuna mahali ambapo mpaka Simioni alikuwa ametoa nguo. Alipojua ni Yesu Kristo akaingia ndani ya maji. Hiyo ni kusema namna gani? Walikuwa wamepambana, walikuwa wamejaribu vile iwezekanavyo, lakini kwa mawazo yao hawakusaidika. Bwana asifiwe sana. Lakini Yesu Kristo alipokuja akawaambia katika pale mkono wa kulia, hapa tegeni hapa. Kile walikuwa wanatafuta wakakipata. Nami ninatangaza leo nikiwa ni mtumishi wa Mungu na nikiwa nimesimama katika madhabahu yake, kile ambacho ulikuwa unakitafuta na ukakipokea in Jesus name. Hiyo samaki. Na usidanganywe na mtu, hakuna mtu hana samaki yake yenye amekuwa akitega. Kile kitu ambacho kiko, mahitaji yetu ni tofauti, samaki yetu ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa tuweze kusimama juu, na tutakaposimama juu Uende mbele za Mwenyezi Mungu. Wewe ndio unayejua samaki ambao unatafuta. Uambie siku ya leo, Bwana, jinsi ulivyonenea Simioni na ukawaambia mahali watakapotegea samaki na wakapata. Mungu, ninaamini huyo Mungu wa Simioni. Baba, ninaomba hii changamoto ambayo nimekuwa naye kwa muda mrefu, Bwana ukaniondolee sasa hivi. Nataka kuona kila mmoja ameenda mbele za Mwenyezi Mungu, kwa sababu kila mmoja ako na hitaji lake. Wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako. Wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako. Watujua vyema Bwana, watujua vyema Bwana, watujua vyema Bwana, tuko mbele zako. Watujua,
Watujua vyema Bwana,
Bwana,
watujua vyema Bwana,
oh Bwana,
watujua vyema Bwana,
tuko mbele zako. Wajua mahitaji yetu, watujua vyema Bwana, watujua vyema Bwana, tuko mbele zako. Watujua, watujua vyema Bwana, watujua, watujua vyema Bwana,
tuko mbele zako.
Wajua akina dada, wajua akina baba, wajua vijana wetu Baba, tuko mbele zako.
Unajua,
Watujua, watujua Baba, watujua Baba, vyema Bwana,
watujua tuko mbele zako.
Watujua,
watujua vyema Bwana, watujua vyema Bwana, watujua vyema Bwana, tuko mbele zako.
watujua, watujua, Watujua vyema Bwana, Watujua vyema Baba, watujua vyema Bwana, tuko mbele zako. Watujua vyema Bwana,
Watujua vyema Bwana, watujua vyema Bwana, watujua vyema Bwana, tuko mbele zako.
vyema Bwana. Baba Mungu, katika jina la Yesu tumeshukuru ni kwa sababu ya neno ambalo limetunenea mfalme wa wafalme. Simeoni walikaa usiku mzima pasipopata samaki yoyote Bwana, lakini kulipopambazuka ukashuka katika ile mashua Baba, ukawauliza mmepata kitu chochote? Wakasema la. Uliponena neno ukawapa mwelekeo mahali watakapotegea samaki, wakaweza kuvua samaki ambazo zilikuwa nyingi zaidi. Ninaomba siku ya leo ienda ikawa katika mzimu wetu kuna Simeoni. Baba, ninaomba katika jina la Yesu, chochote ambacho anakitega, kubali Jehova ukashuke mahali ambapo anategea. Simeoni walikuwa anategea katika bahari, mfalme wa wafalme. Walikaa, walisumbuka usiku wote, lakini uliposhuka mahali walipokuwa, kile walikuwa wanatafuta wakakipata. Nami ninaombea wapendwa hawa, chochote ambacho wamekuwa wakitafuta na wakakipokea, kile ambacho wamekuwa wakitafuta, Baba ninaomba wakakipokea.
Ndio Bwana.
Wajue ile samaki ambaye kila mmoja wetu amekuwa akiitafuta. Ninaomba Jehova, kila mmoja akapokee portion yake, kila mmoja akapokee kile ambacho ni chake. Pengine imekuwa ni muda mrefu, pengine imekuwa ni miaka, pengine imekuwa ni miezi, pengine imekuwa ni wiki, lakini kwa sababu wewe ni mwaminifu, ulipopata kina Simeoni kile walikuwa wanatafuta wakakipokea. Nami ni ombi langu siku ya leo, kubali tukapokee kile ambacho tumekuwa tukikitafuta. Wacha tukatii sauti yako. Wacha Baba ukatupate katika ile hali ya kutega, kwa sababu ulipata kina Simeoni wakiwa katika hali ya kutafuta, hali ya kutega samaki. Nami ninaomba ambaye walikuwa wamekufa moyo, ambaye walikuwa wameona haiwezekani, wacha Jehova ukawakute katika hali ya kutafuta, na utakaponena tu neno, maisha yetu yatabadilika. Bariki huyo mama, bariki huyo mzee, bariki huyo kijana, bariki na hata mtoto mdogo, bariki na hata hiyo familia, kwa sababu wewe ni mwaminifu. Wacha neno hili likafanya kazi ndani mwetu kuanzia sasa na hata kwenda mbele. Baba, ninaamini kuna watu kabla ya mwaka, mwisho wa mwaka huu wataweza kuvuna, wataweza kupata kile ambacho wamekuwa wakitafuta katika jina la Yesu. Pokea sifa na shukurani katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu tumeomba na hata kushukuru.
Amen.
Amen. Mungu awabariki, awatendee mema, na ile samaki ambayo umekuwa ukitafuta umeipokea in Jesus name.